Sio lazima mmoja aondoke ndio mwingine apate nafasi, hapana. Sisi wote tunateshea ndani ya hii serikali, kwa sababu hii ni serikali ya Kenya na kila mmoja wetu ni Mkenya, kila mmoja wetu analipa ushuru. And I want to give you my confirmation and I want to give you my assurance that no community is going to be left behind, no region is going to be left behind, no religion is going to be left behind. We are going to move together as one united, prosperous nation called Kenya. Na sisi wote tutatembea pamoja safari hiyo. Ndugu zangu watu wa Laikipia, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema niunganishe Kenya hii? Mnasema niunganishe Kenya? Wale wanasema niunganishe hii Kenya iwe moja, nione kwa mkono. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Najua bado tuko na kazi nyingine nyingi ambayo mnataka tufanye hapa, si ndio? Mliniuliza mkiwa watu wa Laikipia, nisomeshe watoto, nipange vizuri mambo ya CBC ikuwe na taratibu ya sawasawa. Hiyo kazi nimefanya, nimehakikisha kwamba tumeajiri walimu zaidi, nimehakikisha ya kwamba tunajenga mashule vile mnavyoona, na tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya hata kama mzazi wake hana uwezo anawachwa nyuma. Sisi wote tutembee kwa pamoja. Muliniambia nipange mambo ya kilimo. Mnataka kilimo iwapatie pesa na pia ituzalishie chakula. Tukiongea saa hizi kilimo ya mahindi iko sawasawa. Kilimo ya chai tumepata bilioni 215 mwaka uliopita kwa mambo ya chai. Mambo ya kahawa bei yake imesonga mbele kutoka shilingi 50 kwa kilo, sasa tuko shilingi 110 kuelekea 120 kwa kilo moja. Mambo ya maziwa tulisema hivyo hivyo. Kwa hivyo kilimo tumedhibiti sawa sawa, and I want to give you assurance Kenya is going to move forward. Watu wa Laikipia tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Si nyinyi mmetupatia kazi? Si kila mtu afanye kazi? Si 2027 nyinyi ndio mtaamua? Yule mtu amefanya kazi si mtampatia ile inatoshana na yeye? Yule mtu atafanya kazi, hajafanya kazi si mtampeleka nyumbani? Hakuna haja ya kusumbuana saa hizi. Kila mtu afanye kazi yake. MCA afanye yake, mjumbe afanye yake, governor afanye yake, mama county afanye, mimi nitafanya yangu. Wenye kuamua na walimu wa kusahihisha maneno ni nyinyi. Mtu ambaye hatakuwa amefanya kazi mumpeleke nyumbani. Ama namna gani jameni? Hata hawa wananisumbua na makelele makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Mwambie hawa wananchi, kilimo mtafanya nini? Barabara mtafanya nini? Sitima mtafanya nini? Matibabu mtafanya nini? Bure mtazunguka zunguka hapo, alafu mambo yenu itazama. Ama kama sivyo, si namna hiyo. Sasa hawa watu wajipange vizuri. Wacheni makelele ya bure. Hawa wananchi si wajinga, watajua ni nani wa kufanya kazi, ni nani wa porojo na fitina na ukora. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Wacha nisiseme kuzidi hapo. Niko hapa na naibu wangu ambaye alishughulika na mambo haya ya usalama. Anaitwa